Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jionee Habari. Ni wakati wa kupata kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye, ungana nami ili uweze kufahamu ni mambo gani yamejiri wapi hapa jijini Dar es Salaam. Bodi ya Pamba Tanzania imepokea msaada wa magari 11 kutoka kampuni ya Gatsby Charitable Foundation kwa ajili ya kusaidia wakaguzi wa pamba. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa bodi hiyo Bwana Marco Mtunga wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Bwana Mtunga amesema kuwa magari hayo yatapelekwa katika wilaya 11 za Tanzania ili kusaidia wakaguzi wa pamba kuwawezesha kuwafikia wakulima kwa urahisi wakati wa kusambaza pembejeo pamoja na madawa. Zaidi tumsikilize Marco Mtunga.
Gatsby Charitable Foundation ya Uingereza inatoa msaada wa magari 11 ambayo leo yameonekana pale kwa ajili ya wakaguzi wa pamba katika wilaya zinazolima pamba. Kwa hiyo msaada huu ni wa msingi kwa maana kwamba watumishi wetu walikuwa wanatumia vyombo vya usafiri aina ya pikipiki. Lakini baada ya kupata msaada huu, ina maana ufanisi wao katika utendaji wa kazi, kwa maana ya kusimamia mambo ya usambazaji wa mbegu, mambo ya kusimamia madawa yanavyosambazwa, huduma za ugani, kilimo cha mkataba kwa ujumla, msimu wa ununuzi wa pamba unavyoendelea na swala la ubora wa pamba, itakuwa na usimamizi mzuri katika wilaya zote ambazo zitapata hivi vyombo vya usafiri, kwa sababu vyombo vya usafiri vitarahisisha utendaji wao wa kazi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamshikilia katibu wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Sheikh Issa Ponda Issa na kuchochea vurugu na uvunjaji wa amani jijini Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Suleiman Kova wakati akizungumza na waandishi wa habari. ACP Kova amesema kuwa katika siku za hivi karibuni shehe huyo amekuwa akiongoza wafuasi wake kufanya maandamano kinyume na taratibu na sheria za nchi pamoja na kuhamasisha umwagaji wa damu. Aidha, amesema kuwa shehe huyo amefanya makosa mengi ikiwemo kuvamia kiwanja cha kampuni ya Agritanza kwa lengo la kukomboa kiwanja hicho kinachodaiwa kuwa kiliuzwa na BAKWATA. Tupate taarifa zaidi.
Alikamatwa jana usiku. Amekuwa akitupiga chenga muda mrefu sana, kusema kweli. Amekuwa akifanya matukio mbalimbali ya kuhamasisha watu kufanya maandamano bila kuzingatia taratibu na sheria, wakati akielewa kabisa kwanza kwamba hii taasisi yake hii jumuiya na taasisi za Kiislamu haijasajiliwa popote. Hii haina usajili popote, BRELA hamna wala mahali popote, haina usajili wowote. Amekuwa kupitia taasisi yake akitishia mamlaka kama vile ya Sheikh Mkuu au BAKWATA kuing'oa au kumng'oa Sheikh Mkuu katika madaraka yake, ikiwa ni pamoja na hata kutishia kumuua. Nyinyi wenyewe ndio mliandika hivyo, nafikiri aliongea na nyinyi. Amekwenda makao makuu ya jeshi la polisi pale Home Affairs bila kuruhusiwa. Yeye pamoja na wafuasi wake wakajisifu sana. Wamekwenda Kidongo Chekundu, wakasema tumefika, hatujafika, si ndio? Sasa na sisi tuseme kwamba kafika au hakufika, na sisi tuseme hivyo, lakini amekwenda huko. Vyote hivyo. Alafu matukio mengine ni kama haya ya kuvamia uwanja ule maarufu kama Markas pale Chang'ombe. Pale alionekana kabisa yuko pale.
Aidha pia huyu bwana amekuwa pia akitoa mihadhara, akitoa uchochezi wa hali ya juu dhidi ya serikali, yani Waislamu au wananchi waichukie serikali. Amekuwa akileta uchochezi wa kidini kati ya dini ya Kiislamu au jumuiya yake na madhehebu mengine. Matokeo yake ni kama mlivyoona Ijumaa ile. Yaani yale ni matokeo ya muda mrefu ya uchochezi wa hii taasisi ambayo inajiita taasisi jumuiya na taasisi za Kiislamu. Haya ni matokeo yake. Na uzuri wake ni kwamba mara wanapofanya hili tukio wanarudi kujitapa. Na nyinyi mnachukua rekodi, mnazo kumbukumbu za kujitapa sana. Lakini yote hayo ni kwamba serikali au jeshi la polisi limekuwa na uvumilivu wa muda mrefu sana, kiasi kwamba mpaka hata wananchi wakawa wanajiuliza uwezo wa Ponda na serikali au jeshi la polisi nani zaidi? Watu walikuwa wanatuuliza maswali haya. Lakini kosa ambalo ni dhahiri kabisa la wazi ambazo wamelifanya, yani hilo halihitaji upelelezi mwingi, ni lile la kuvamia kiwanja pale cha Marcus. Kile kiwanja tumegundua kwamba kina title deed, kimenunuliwa kihalali. BAKWATA wamethibitisha, na cha msingi ni kwamba wale wafuasi wote waliofanya makosa wakiwa chini ya Ponda, operation hii inaendelea, ama sivyo wajisalimishe tu. Kama tunaweza kumkamata Ponda, wewe mdogo wake vipi? Njia busara zaidi ni kujisalimisha. Wewe kama ulikuwa msaidizi wa Ponda, unaona kabisa bosi wako amenyakwa katika mbinu zile za kitaifa na kimataifa, sio? Sasa wewe vipi, una nafasi gani? Hata ukimbilie Morogoro, Mtwara, Nairobi, sisi tukitaka tunakukamata.
Wananchi wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho ya siku ya Umoja wa Mataifa inayotarajiwa kufanyika Oktoba 18 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bwana John Haule amesema maadhimisho hayo yatafanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Aidha, Bwana Haule ameongeza kuwa maadhimisho hayo yataenda sambamba na maonyesho ya shughuli mbalimbali ikiwemo kupandisha bendera ya Umoja wa Mataifa. Zaidi tumsikilize John Haule.
Wiki ya maadhimisho ya miaka 67 ya Umoja wa Mataifa itajumuisha shughuli mbalimbali zikiwemo siku ya leo ya uzinduzi, lakini vile vile siku ya familia na michezo ambayo itafanyika kwenye viwanja vya Leaders Club tarehe 20 Oktoba 2012. Michezo hii itawashirikisha wanadiplomasia walioko hapa, vile vile wizara yetu ya mambo ya nje. Tunatarajia kuwa na maonyesho yatakayofanyika kwenye viwanja vya Karimjee siku ya tarehe 23 na tarehe 24. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote waandishi wa habari, lakini vile vile wananchi wote kuja kuona nini kimeweza kufanyika katika kipindi chote cha miaka hii 67 ya Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile mtaona mipango na miradi mbalimbali ambayo Umoja wa Mataifa wamekuwa wakitusaidia Tanzania. Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha miaka 67 ya Umoja wa Mataifa. Tutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinaanza leo kwa press conference hii.